Katika jiji la Dar es Salaam, ambapo kwa siku mbili viongozi, kada mbalimbali pamoja na wananchi wamepata fursa ya kutoa heshima na kuaga mwili wake, ambapo mida hii katika jiji la Dodoma unaweza kushuhudia unawasili mwili wa hayati John Pombe Magufuli. Mtazamaji wa BonaTV, kama unavyoona, mwili wa hayati Rais wa awamu ya tano Daktari John Pombe Magufuli ndo huo unakaribia kutoka katika uwanja wa ndege hapa makao makuu ya nchi, na maanisha Dodoma. Huzuni ni kubwa sana kwa wageni pamoja na wananchi, lakini pia waandishi wa habari wako hapa, huku mioyo yao ikiwa imepondeka sana. Hiyo ndio picha ya safari wa jemedari wa vita uchumi katika nchi ya Tanzania, hayati Daktari John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano ambaye kwa sasa hatunaye tena. Unaweza kuwa shuhuda na kushuhudia namna ama jinsi ambavyo wingu zito katika mji huo wa Dodoma ukiwa kimya kabisa. Ni ishara kwamba kila aliye karibu na haya maeneo, kuanzia wananchi, waandishi wa habari pamoja na vyombo vya usalama, wote wapo kwenye masikitiko mazito. BonaTV tuko hapa tangu safari ilivyoanza siku ya jana mpaka leo tuko hapa Dodoma, bado tukiwa katika hali ya kufuatilia kila tukio. Ni vilio unaweza kusikia mtazamaji wa BonaTV, kwa ishara kwamba Watanzania wanashindwa kujizuia kuvumilia kidonda kikubwa cha kumpoteza Rais John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano ambaye tunaye hapa duniani toka tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2021. Hali ni nzito sana. Hali ni nzito sana katika eneo hili la uwanja wa ndege wa hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Unaweza kushuhudia namna ambavyo Watanzania wameguswa na tukio hili zito. Huyu ni mama ama dada ambaye anashindwa hata kidogo kuzuia hisia zake. Kina mama wanalia, hawaamini taarifa hii ni kama ni kweli. Unaweza kushuhudia namna hii, ni maumivu makubwa na makali, wanashindwa kabisa kujisimamia, na hii ni ishara kwamba Watanzania hawakujiandaa kupokea taarifa hii ya kuumiza na kuponda mioyo yao. Wamama hawana raha, hawana furaha.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhabad dain. Rabbana taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa tawbatana wa ilayhi al-akhirina. Dua takabari min fadhili. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa jina naitwa Yasini Mtenda, ninatoka mkoa wa Kigoma. Insha Allah, Allah mrehemu wenzetu huko aendako. Amin, amin.
Amina sana. Naye mama, karibu hapa na utupigie neno hapa, apokelewe mheshimiwa kwa safari yake ya milele, iwe na amani sana. Karibu.
Kwa majina naitwa Jessica Juma, ni mzaliwa wa Kigoma pia. Naomba tumuombee rais wetu Magufuli. Tufumbe macho tuombe kwa imani. Ee Mwenyezi Mungu wa mbinguni, uliyetupa uzima na afya, umempa Magufuli afya njema, pia umemchukua Jehova. Tunamweka mikononi mwako hata saa hii ambako pumzi yake haipo tena na sisi. Tazama Jehova amefanya mengi sana kwetu. Jehova tunamweka mikononi mwako, mfalme wa amani. Tunaomba malaika wako katembee naye Jehova Nisi. Tunaomba ukamsimamie mfalme wa amani. Hakuna kama wewe Jehova. Tazama tumelia Watanzania kwa ajili ya Magufuli. Jehova tunaomba Utupe amani, tunaomba Jehova utubariki, tunaomba Jehova ututie moyo. E Mungu, tunamweka baba mikononi mwako Jehova, tunaomba malaika wako 24 Jehova kamsimamie. Asante Baba Magufuli kwa ajili umetufanyia mengi sana. Taifa la Tanzania tunalia kwa uchungu na huzuni, tukiamini Baba tumepoteza jembe, tukiamini Baba tumepoteza kila kitu katika nchi. Jehova nisi tunajikabidhi mikononi mwako Jehova, tutie nguvu, tunamweka mikononi mwako Mama Janet Magufuli, anatuliza sana, anatuumiza sana. Jehova msimamie na kumpa nguvu rais wetu Jehova ambaye ni Samia Suluhu kwa sasa. Jehova msimamie na kumuongoza hata Majaliwa na viongozi wote. Tunaomba yote tukiamini kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina. Hawa ni Watanzania wameamua kuweka nafsi zao chini kabisa na kufanya toba ya kumwombea Daktari John Pombe Magufuli ambaye hatunaye tena katika nchi ya Tanzania. Amefariki tangu tarehe 17 mwezi huu wa tatu na mpaka leo takriban siku 5 nchi ya Tanzania bendera zote zikiwa nusu mlingoti. Ni huzuni, maumivu na kupondeka kwa moyo kwa Watanzania.